Mwenezi wetu wa taifa Mr. Paul Christian Makonda. Kwa majina mimi naitwa Dickson Barutwa, ni diwani wa hii kata ya Kasanda, Chama cha Mapinduzi. Kwanza karibu sana Kasanda, wananchi wa Kasanda wanakupenda. Makofi na vigeregere kwa Makonda. Mheshimiwa, nimeinuka tu kushukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa miradi yetu ya maji tuliyopewa hapa, miradi yetu ya barabara na kadhalika na kadhalika. Lakini tunalo ombi kwamba kituo chetu cha afya Mtendeli bado tulikabidhiwa toka kwa wakimbizi, kimejengwa kwa matope, hakijafanyiwa ukarabati. Moja hilo. La pili, miradi yetu ya umeme wa vitongoji mkuu, bado vitongoji vingi kata hii viko kwenye giza. Hayo mawili tu mkuu, ila miradi mingine Samia 100%, kura 100%. Asante sana.
Watu wa afya wako wapi? Hicho kituo cha afya kiko sehemu gani?
Kiko hapa Kasanda, eneo la Mtendeli, hakina umeme, hakina, yani kinapungukiwa vitu vingi mkuu.
DMO yuko wapi? Si iko kwako wa Kasulu? Nani?
Iko hapa, iko wilaya Kakonko, wilaya Kakonko.
Kabon, nani? Kakonko. DMO yuko wapi wa Kakonko? Jamani, mwe mnampa na chakula DMO yenu jamani. Mtu anahangaikia afya zenu alafu mnamnyima chakula. Tunamtafuta hata tumuoni. Kasanda oye. Haya mzee tuambie.
Mheshimiwa Kiongozi, ni kweli kituo cha afya Mtendeli hakina umeme. Sababu kubwa ilikuwa miundombinu, wiring yake ilikuwa imechakaa, ambapo tumeshafanya, na sasa hivi kitu tulichofanya tumeshaomba maombi TANESCO wiki moja iliyopita. Kwa hiyo majibu ya TANESCO tumeambiwa ndani ya mwezi mmoja tutapata umeme.
Mwezi wako wapi TANESCO? TANESCO wako wapi? Mwezi tena? Mzee kumbe ndio huyu tena. Mwezi unafanya nini mwezi mzima kwenye kituo cha afya?
Mheshimiwa, swala la Mtendeli bado liko ndani ya uwezo wao. Wamefanya maombi, tumeshapatia application number, hawajapeleka hata kwa mkandarasi kwa ajili ya kurudisha kwetu tuwatolee control number. Na kituo cha Mtendeli, na mimi nasikitika, ni muda mrefu sana, hata vikao ambavyo tunakaa kwa DC tunaiongelea Mtendeli, lakini wenyewe wako nyuma sana, mpaka huwa nawashangaa.
Shida iko kwa nani? Hebu tuambie.
Upande wa DMO.
DMO njoo. Mpe microphone hapo. Hapo hapo. Unasema huko watu wanakuona. Shida kumbe iko kwako. Sasa huo mwezi uko unasubiria uliutoa wapi huo mwezi? Hata control number hujapewa.
Mheshimiwa, mtaalamu wa umeme wa halmashauri alishafanya tathmini, na baada ya kufanya tathmini, bahati nzuri manager mwenyewe aliniomba.
Yuko wapi? Ngoja swali. Huo mwezi umeutolea wapi? Aliyekupa mwezi kwamba wataunganisha watakamisha ni nani? TANESCO wanawashangaa nyinyi. Wewe umeutoa wapi huo mwezi?
Mheshimiwa, kuna in charge wa kituo ambaye anahusika moja kituo cha afya kilomita 10 kutoka hapa.
Yuko wapi? Mwite, yuko wapi? Hayupo hapa.
Hayupo hapa.
Ndio anayekuambia mwezi.
Ndio jibu alionipa la mwisho, sababu yeye moja kwa moja ndio anahusika.
Hebu rudisha microphone TANESCO. Leo juma ngapi?
Leo Ijumaa.
Leo Ijumaa.
Ndio mheshimiwa.
Niambie nini kinatakiwa Jumatatu mafundi wako wawepo.
Wenyewe wakishalipa hata kesho tunafungia pale. Yaani sisi tuko tayari.
Haya, DMO piga simu kwa mwenye kituo. Hata fomu hamjapeleka. Yaani dunia hii bana. Mkikutana hivi story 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 story. Fomu hamjapeleka.
Mheshimiwa manager hapa nadhani akili tu nimemkabidhi yeye mwenyewe binafsi, na yeye ndo alishauri nimkabidhi.
Kwa hiyo meneja anatudanganya.
Nadhani aseme ukweli tu.
Mheshimiwa Katibu,
Aka mechi kama ka Simba na Yanga eti eh?
haya mambo tuyaweke wazi. Utaratibu wa TANESCO unafanya maombi kwenye mtandao, na hilo swala walishindwa mpaka nikamfuata DMO nikamwambia mbona mnashindwa kufanya maombi? Nikachukua zile dokumenti zao nikafanya maombi, nikampatia application number apeleke kwa mkandarasi. Na sisi fomu huwa haturudishiwi, na hata tukiingia kwenye mtandao itaonekana ile application form iko sehemu gani.
Iko lini hiyo?
Ni kama wiki mbili zimepita, Mimi mwenyewe nimfuata.
Hebu ngoja. Mpe DMO. We DMO anasema nyinyi mlishindwa mpaka kaaja kuwafuata. Yaani anawabembeleza kuwaunganishia umeme. Ni kweli?
Mheshimiwa, sio kweli, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alituomba kwa ajili ya kufanya application online baada ya in charge wa huku kusema na changamoto ya mtandao. Kwa yeye mwenyewe akaniomba na mimi nikampa zile application.
Sasa hapo sio nani mkweli? Eti jamani, nani anasema DMO mkweli? Si wote tutasikiliza? Naomba mikono inayosema DMO mkweli. Nani anayesema mtu wa TANESCO ni mkweli? Wote waongo. Kwa wamekubaliana kutudanganya wote. Sasa hebu tuambieni la ukweli basi. Fanyeni kwamba mnatuambia sasa ukweli.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba hata kamati ya usalama ili swala wanalijua. Na nilishaandikia na barua, waliniuliza nikawa nimewajibu. Kamati ya usalama wanajua na ofisi ya mkuu wa wilaya wanalifahamu hili swala la Mtendeli.
Kwa hiyo tatizo hapa wananchi wanakosa huduma, kuna danadana tu, kila mtu anacheza mpira kwa staili yake, anaweza kupiga kichwa, anaweza kupiga kwenye mguu, kwenye bega. Unajua kituo cha afya kina huduma ya kila mama, hasa wa kina mama wajawazito. Si mnajua hilo? Kituo cha afya kina huduma nyingi sana. Mbona mnafanya hivyo ndugu zanguni? Hasa DC wewe kweli, na wewe hawa watu wamekushinda mpaka tuje, mpaka watu watoe Dar es Salaam.
Mheshimiwa Mwenezi, kwanza kabisa mimi nashangaa hili swala mpaka sasa hivi halijakamilika kwa sababu moja. Tunavyo vikao vya idara mbalimbali, tunakaa kwa mwezi mara moja, na tulishakaa na tukajadili tukasema kwamba vituo vyote vya afya ambavyo umeme vimeshapelekewa wafanye utaratibu wa kulipia na umeme uingie. Ninafikiria hapa labda nilichukue tu, lakini nafikiri kwenye ofisi yetu ya upande wa DMO lakini na mkurugenzi watakuwa wamezembea kidogo katika kutekeleza hiyo.
Jamani, tumwachie mkuu wa wilaya. Tumekubaliana, si ndio? Haya, wewe tuambie lini umeme unawaka. Sisi tukikwambia tujue na siku.
Siku ya Jumatatu ijayo.
Jumatatu ijayo.
Ndio.
Haya. Diwani, hongera kwa kuwasemea wananchi wako.